Kristo. Karibuni tena kwenye chaneli yetu hii inaitwa Ursula Haule. Kama nilivyoendelea kusema, ni chaneli ambayo imejikita zaidi katika maisha ya familia. Kwa nini familia? Kwa sababu nimesema sisi ni wanafamilia na wito wetu ni wito wa ndoa. Tunahitaji moja ya kazi yetu sisi au wajibu wetu ni kuutangaza wito huu kwa ari na moyo mkubwa. Kutokana na familia sasa hivi kuyumba duniani na kuangamia, tumefika mahala tuone kwamba tuendelee kuelezana kwamba kwa nini tunaharibikiwa, kwa nini tunayumba, kwa sababu tumeacha msingi na usalama wa familia ambaye Mungu mwenyewe ameweka kwamba ndoa asili yake ni Mungu. Kama ndoa asili yake ni Mungu, maana yake hata usalama wake uko mikononi mwa Mungu. Sasa watu wamemwacha Mungu. Naendelea kusema tena kusema kwamba Mama Maria amewekwa kuwa msingi hasa na muhimili wa familia. Ni Mungu mwenyewe ametaka hivyo. Kwa hiyo tunaenda kujuzana na kuelezana habari za Bikira Maria katika familia. Bila Bikira Maria familia haziko salama. Wapenzi katika Kristo, leo tuna mada moja ambayo naileta tena kwenu ambayo napenda muisikilize. Lakini kabla sijasema hiyo mada, ningetamani kuambia kwamba unafungua chaneli yetu hii ili uendelee kufaidi, naomba unapoona maandishi hapo mekundu subscribe, yabonyeze, kengele ibonyeze ili uweze kupata taarifa za kila siku. Sasa mada yetu leo inasema, kwa nini unampenda Maria? Kwa sababu Yesu anampenda. Kwa nini unampenda Maria? Kwa sababu Yesu anampenda. Basi kabla tujaanza, tumkaribishe Mungu kwanza atuongoze katika mazungumzo yetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako umebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Sasa kawaida Mungu ametuachia neno. Ili tuweze kufika hapo, hebu tuangalie neno kwanza lituongoze. Tunaona neno la leo kutoka barua ya Paulo kwa Warumi sura ya 6 aya ya kwanza mpaka aya ya 5. Tusikilize kidogo. Niseme nini basi? Tuendelee kubaki katika dhambi ili neema ya Mungu iongezeke? Hata kidogo. Kuhusu dhambi sisi tumekufa. Tutaendeleaje kuishi tena katika dhambi? Maana mnajua kwamba sisi tuliobatizwa tukaungana na Kristo Yesu, tulibatizwa na kuungana na kifo chake. Tulipobatizwa tuliungana na kifo chake, tukazikwa pamoja naye, ili kama vile Kristo alivyofufuliwa kutoka wafu kwa kitendo kitukufu cha Baba, sisi pia tuweze kuishi maisha mapya. Maana kama sisi tumeunganika naye katika kufa kama yeye, vivyo hivyo tutaunganika naye kwa kufufuliwa kutoka wafu kama yeye. Hii barua ni barua ya Paulo kwa Warumi sura ya 6 aya ya kwanza mpaka ya 5. Wapendwa katika Kristo, wana familia wenzangu, tumesikia maneno haya. Maana ni nini? Kwamba kwa kuwa maisha yetu sisi ni maisha ya Yesu. Nataka kusema nini? Kwamba kwa kuwa maisha ya Yesu ni maisha yetu, hivyo kama maisha ya Yesu ni maisha yetu, na mama yake Yesu pia ni mama yetu.
Hivi hii imekuwa ni rahisi kwetu kuiga upendo wake wa mtoto kwa mama yake Bikira Maria. Tuone kwamba Yesu alikuwa ni mtoto. Yesu ni mtoto wa Maria. Kama Yesu ni mtoto wa Maria, kama na sisi tumeunganika na Yesu, basi automatically na sisi ni watoto wa Maria. Lakini tunapaswa kumwiga huyu Yesu kama rafiki, kama ndugu yetu. Maisha yake yalivyo, alivyofanya, anavyofanya, atakavyofanya, na sisi tunapaswa kuiga vile vile. Lakini tusimwige tu kama mwanafunzi anayemwiga bwana wake, au kama Mkristo hapa duniani anavyomwiga kiongozi wake wa kiroho. Ndugu zangu wapenzi, Yesu ni zaidi. Yesu ni zaidi ya mfano ambao umewekwa mbele yetu. Yesu ni kwa ajili yetu, kwa utaratibu wa ndani wa maisha yetu. Ndugu zangu wapenzi, kama tulivyosoma kwenye maandiko hapo juu, barua ya Paulo kwa Warumi sura ya 6 aya ya kwanza mpaka ya 5, tunaona wazi kwamba sisi tunaishi kwa Yesu. Yesu anaishi kwa sisi. Hivyo tabia zake lazima ziwe tabia zetu. Yesu ni mzabibu na sisi ni matawi yake. Yesu ni kichwa, sisi ni washiriki wa mwili wake wa fumbo. Ndugu zangu wapenzi, mjue wazi kwamba damu ya mtu binafsi kama mtu aliye hai hutiririka kutoka kichwani na kuingia kwenye viungo. Hivyo kama sisi ni viungo vya Yesu na Yesu ni kichwa, ina maana kwamba damu yetu ni moja, inatoka kichwani inaenda kwenye viungo. Ina maana kwamba kama sisi ukiwa safi, Yesu yu safi ndani yetu. Wapenzi katika Kristo, niende kuwashirikisha hilo. Chochote tunachokifanya sisi ni Yesu anafanya ndani mwetu. Maki Yesu anakaa ndani mwetu. Chochote anachofanya Yesu ndio tunachokifanya sisi. Tunachokifanya sisi ndio tunachokifanya Yesu. Hivyo basi, tunapokuwa na subira, Yesu ndio mwenye subira ndani yetu. Wakati tunafanya mazoezi ya hisani, upendo, huruma, ni Yesu ndiye anayefanya hisani, upendo na huruma ndani mwetu. Tunaishi, wapenzi. Sisi si tunaishi tena, bali ni Yesu anayeishi ndani mwetu. Hivyo tukubali hilo. Tukitaka kufika ukamilifu wetu, tukubali kwamba tunaishi sio sisi. Ndio maana Paulo anaandikia Filipi, anasema kwamba mimi kuishi kwangu ni Kristo na kufa kwangu ni faida. Kwa unavyoishi ni Kristo na kifo chako ni faida. Kwa hiyo maisha ya binadamu ni Kristo mwenyewe. Hivyo basi, tukiwa tunampenda mama yake, hapana, sisi hatumpendi mama yake, isipokuwa Yesu anampenda mama yake ndani mwetu. Je, unaelewa kwa nini wewe unamfurahia sana kumpenda Maria? Ukijiona una furaha ya kumpenda Maria, maanake ni kwamba ni Yesu ndani yetu ambaye ana furaha katika kumpenda Maria. Ukiona huna furaha ya kumpenda Maria, maana ndani mwako Yesu hayumo, amehama. Kwa sisi tunapaswa kuwa na furaha ndani mwetu ambayo Yesu anaifurahia. Kwa ukiona unampenda Maria, maana yake si wewe unaimpenda, isipokuwa ni Yesu anayempenda. Ukiona wewe unamfurahia Maria, maana si wewe unayemfurahia, isipokuwa ni Yesu anayemfurahia Maria ndani mwako. Tunashiriki katika maisha yake, lakini maisha yetu yako mbali. Kwa tunashindwa kufikia ukamilifu sababu maisha yetu yako mbali. Tungekuwa sisi tunaishi kama Yesu, ya tunaishi Yesu ndani mwetu na sisi ndani mwake, kwamba sisi Yesu ni mzabibu, sisi ni matawi, maanake ni kwamba tungekuwa wakamilifu, tungefikiri, tungehisi, tungefanya, tungetenda katika mambo yote kama Yesu. Ndugu zangu wapenzi, ukiona ndani mwako huna furaha ambayo Yesu anayo, maana yake ndani mwako Yesu hayupo. Kwa hiyo sio kujidanganya wewe unampenda Yesu, alafu yale mapenzi ya Yesu hayajitokezi, maana yake humpendi Yesu. Hivyo tunapaswa kuondoa vikwazo ambavyo tunavyo ndani mwetu vinapelekea Yesu asikae ndani mwetu, ili furaha Yesu iweze kutimilika. Lazima tuondoe vikwazo hivyo. Kwa juhudi ya ukarimu kabisa, tunapasa tufanikiwe katika kufikiria mawazo ya Yesu, kunia kama Yesu mwenyewe. Lazima tujaze kile kinachokosekana katika maisha ya Yesu ndani yetu. Basi ndugu zangu wapenzi, tunapaswa kushiriki upendo wake wa kitoto, upendo wake wa mtoto kwa mama yake. Tujue hivi upendo wa Yesu kwa mtoto wa mtoto kwa mama yake ulikuwaje, ukoje na utakuwaje. Tutambue wazi kwamba Yesu ni Mungu, Maria ni kiumbe wake, lakini Maria ni mama yake na Yesu ni mtoto wake. Kwa hiyo tutambue upendo wa mtoto kwa mama yake ukoje. Kwa tunapaswa kuiga upendo ule ule wa mtoto kwa mama yake. Hivyo basi lazima kuondoa vikwazo vinavyotupelekea sisi tusiwezi kuwa na upendo ule wa Yesu wa mtoto kwa mama yake, yani kwa Maria. Kwa juhudi ya ukarimu lazima tufanikiwe katika kupata yafuatayo. Mosi, kutambua mawazo ya Yesu kuhusu mama yake. Alikuwa anawaza nini? Anawaza nini? Atawaza nini? Hisia zake. Kuzijua hisia za Yesu kwa mama yake zilikuwa zipi, ni zipi, zitakuwa ni zipi? Jamani, tamaa ya Yesu kwa mama yake tuitambue, ilikuwa ni ipi na ni ipi, itakuwa ni ipi? Mapenzi yake kwa mama yake yalikuwaje, yakoje, yatakuwaje? Shughuli zake kwa mama yake. Hivi Yesu alijishughulisha namna gani tangu tumboni, kuzaliwa kwake mpaka msalabani? Alijishughulisha vipi kuhusu mama yake? Tutambue hilo. Mambo yote yanayomhusu Yesu kwa mama yake ni yapi? Lazima tujaze kile ambacho kinakosekana ndani yetu cha upendo wake Yesu wa mtoto kwa mama yake, ili tupate kuungana na Kristo katika kila kitu. Kwa hiyo tusipokubaliana na hilo, tusipofanya hivyo, maana yake tutashindwa kupata chochote kile, tuko tunajidanganya. Ndio maana leo familia zinaangamia. Je, mpaka leo hapa nilipofika, umeelewa au umepata mtazamo gani ambao nataka kukueleza au kukufunulia kuhusu ibada kwa Maria? Wapenzi, nimalize kusema yafuatayo. Tunapaswa kumpenda Maria au kumpenda mama yake kwa sababu yeye anampenda na anampenda upeo. Na niwape siri kwamba hakuna kiumbe ambaye Yesu anampenda zaidi ya mama yake, na hakuna kiumbe kinaweza kumpenda Maria zaidi ya Yesu mwanaye. Sasa ili tuweze kufanikiwa katika hilo, naomba tumwige Yesu kama Paulo anavyoambiwa Warumi kwamba Katika ubatizo tumeunganika na Yesu. Katika kifo tumekufa na Yesu. Kwa tunaishi nje ya dhambi. Ili tusiendelee kuishi katika dhambi, tumwige yeye, ili Yesu akae ndani mwetu na sisi tukae ndani mwake. Tutende kile kile ambacho Yesu alikitenda, anakitenda, atakitenda. Nini kifuatacho? Tumpaswa kumpenda mama yake kwa sababu yeye anampenda. Tunapaswa kumpenda kwa njia ile ile ambayo yeye anampenda. Tunapaswa kumpenda kwa upendo ule wa kipekee ambayo yeye anampenda. Ujumbe huu naomba wanafamilia wenzangu, mwambie mumeo, mwambie mkeo, waambie watoto wako, waambie jirani zako, iambie jamii nzima ya ulimwengu huu kwamba tumpende Yesu kwa sababu tumpende Maria kwa sababu Yesu anampenda. Na Yesu ndiye Bwana na Mwokozi wetu. Anachokipenda yeye ndio tukipende sisi. Tusikipende kitu sisi ambacho yeye hakipendi. Kuto kumpenda Maria maana yake kuto kumpenda Yesu. Kwa hiyo niwaalike wanafamilia wenzangu, tumpende Yesu kwa sababu tumpende Maria kwa sababu Yesu anampenda. Kwa hiyo mtu yote akikuuliza hivi kwa nini unampenda Maria? Umjibu jibu fupi sana. Umwambie hivi, ninampenda Maria kwa sababu Yesu anampenda na Yesu ndiye Bwana na Mwokozi wangu. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Asante kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana. Kwa maombezi ya Bikira Maria tupate kuwa salama. Asanteni sana.